Huku Wakenya wakitarajia kuanza kwa debe Agosti 9, hofu imeanza kuwatanda wengi wa waathiriwa wa mapigano ya kikabila ambayo yamezoelewa kuibuka kila wakati wa uchaguzi, na sasa inahofia kuwa kunao wanasiasa wanaoendeleza siasa za uchochezi kwa misingi ya kikabila. Waathiriwa wa mapigano ya kikabila kutoka kaunti ya Nakuru chini ya muungano wa wahamiaji wa ndani kwa ndani KIDPO wanasema kuwa kujihusisha katika kuimarisha usalama humu nchini kutasaidia kukomesha wanasiasa wenye chuki haswa msimu huu wa kampeni. Msimamizi wa muungano huo wa KIDPO, Peter Tena, amesema kuwa makundi ya kijamii kama vile Nyumba Kumi ni muhimu katika kuhakikisha wananchi hawajaishi kwa huzuni na wasiwasi, akizingatia kuwa chanzo kikuu cha vurugu, unyanyasaji na chuki baina ya Wakenya wa kabila tofauti ni siasa mbaya.
Call a civic education cut crossing across the divide so that even those people who are there in the groups like Confirm, the groups like Mungiki, the group like Singorolo, the groups like Mombasa Republican Guard, and so on. And all these groups, they are associated with the politicians.
Peter akizungumza Nakuru kwenye uzinduzi wa mpango wa kukabiliana na kansa wa Folasade amesema kuwa muungano huo utasaidia wagonjwa wa kansa na pia kuwaajiri wanarika na ambao hawana kazi.
If you look at the Cancer Foundation, it's very broad. It has a rehabilitation center in it. Inside it, it has the medical department. Inside the foundation itself, there is the giving back public service utility. Inside it, we have a lot of employment opportunities inside it. The other thing that we have, the catering of our people, that they can be, and when they come in and they have the resources, our people are the ones to be employed in the foundation, the one to put their resources there so that they can see their future being bright, medication, human resources, and all other things. But it's very wide, which is cognizant with the problems that can be facing our members.
Akiongeza kuwa wanasiasa wengi wanatumia wanarika vibaya katika kuzua vurugu na kueneza chuki, huku akitoa wito kwa wanasiasa waeneze amani wanapouza sera zao kwa wananchi kabla ya uchaguzi.
It's for the civil society, who we are, who are our neighbors, who are within our jurisdiction of performance, that they first come and bring to the society the civic education. They give back the moral standards which are supposed to be taught on the ground so that our children are not converted to terror groups like the Conform, the Mungiki, the Singololo and etc.
Caro Christopher, Undugu TV.